Kwanza tuna miradi ya matengenezo ambayo matengenezo huwa tunaipa kipaumbele sana ili kuwezesha wateja kuweza kupata umeme wa uhakika. Sasa nikianza kuzungumzia hiyo miradi kuanzia rais wetu wa awamu ya sita Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan aingie madarakani mwaka 2020-2021, tulipokea jumla ya shilingi milioni 441 ambayo ilikuwa ni kwa ajili ya miradi ya matengenezo. 21-22 tulipokea vile vile milioni 441. Lakini 22-23 tulipokea jumla takribani shilingi milioni 502 kwa ajili ya matengenezo. Na mwaka 23-24 tulipokea jumla ya shilingi milioni 814. Miradi mingine ni ile ya kuongeza nguvu kwa ajili ya wateja wetu ambao tayari wapo wanatumia umeme. Hii nayo miradi ni muhimu kwa sababu inaboresha upatikanaji wa umeme ambao ni mzuri kwa wateja ambao tayari tumewaunga. Tukianza na mwaka wa kwanza ambao ni 2021 tulipokea jumla bilioni 2.2. 21-22 jumla ya bilioni 1.4. 22-23 tulipokea jumla ya bilioni 1 na milioni 36. Na 24, 23-24 tulipokea jumla ya bilioni 2.7. Hiyo kwa ajili ya kuboresha umeme uwe wa uhakika. Lakini vile vile tuna miradi ambayo ni ya kuunga wateja wapya. Hiyo nayo nikizungumzia kwa mfano mwaka wa kwanza wa rais wetu 2021 tulipokea jumla ya kiasi cha bilioni 1.3. 21-22 tulipokea jumla vile vile ya kiasi cha bilioni 1.3. 22-23 tulipokea bilioni 1.7. Lakini mwaka 23-24 tumepokea jumla bilioni 3.4. Miradi mingine wa fungu la nne ni ile ambayo ya kusogeza miundombinu kwa wateja wapya ambao hawajapata umeme, tunawasogezea ile miundombinu. Tulianza 21-22 tulipokea jumla ya kiasi cha bilioni 1 na milioni 27. 22-23 tulipokea jumla ya kiasi cha bilioni 1.8. Lakini 23-24 tulipokea jumla ya kiasi cha bilioni 9 na milioni 167. Sasa ndugu watangazaji, nikiangalia kwa miaka hiyo mitatu, tukianza ile miradi ya matengenezo tulipokea jumla ya bilioni 2 na milioni 184. Ile ya kuongeza nguvu tumepokea jumla ya bilioni 7 na milioni 300. Ile ya kuunga wateja wapya tumepokea jumla ya shilingi bilioni 7 na milioni 700. Na hii ya kusogeza miundombinu kwa ajili ya wateja ambao walikuwa hawajapata umeme tumepokea jumla ya shilingi bilioni 11.8. Unaweza ukaona ni nyongeza kubwa sana ya pesa kwa kipindi kifupi cha miaka mitatu tu ambayo tumepokea kwenye mkoa wetu. Kianza kwa wakati rais anaingia madarakani, kwanza mkoa wetu tuna jumla ya vijiji 172. Hiyo ndio vijiji vya mkoa wa Katavi. Wakati rais anaingia madarakani tulikuwa na vijiji ambavyo vilikuwa vinaendelea kupata umeme vilikuwa 133, ambayo miradi hiyo ilikamilika mwaka juzi 2020-2022. Baada ya hapo vijiji vingine vikawa vimepata tena fungu ambako sasa jumla vijiji vyote vilipata fedha kwa ajili ya kumalizia vile vijiji ambavyo ni 172. Sasa tukiangalia kwa huo ufadhili wa REA, vijiji ambavyo vilimalizika kwa ambavyo vilikuwa kwenye ile awamu ya kwanza vilikuwa ni vijiji 133 kama nilivyosema. Ikaja REA awamu ya pili ambako kulikuwa na vijiji vimebakia 52.
Vijiji hivyo vilitengewa hela na serikali ya jumla ya takribani bilioni 31.3. Lakini vile vile tukapata miradi mingine, mradi unaitwa ujazilizi. Mradi wa ujazilizi maana ya densification kwa Kiingereza, ambao nao ulitengewa, tulipata shilingi bilioni 13.179. Lakini ikiwa bado haitoshi, serikali hii awamu ya sita tulipata tena mradi wa migodi midogo wanaita small mining, ambako serikali ilitupa zaidi ya shilingi bilioni 1.7. Hii ilihusisha migodi midogo ambayo ilikuwa ni 8. Hii miradi ambayo nimesema ya ujazilizi ya densification ina vitongoji na mitaa zaidi ya kama 87 hivi. Na tukapata tena mradi wa Uviko. Huu mradi wa Uviko ulikuwa mahususi kwa ajili ya visima vya maji na vituo vya afya. Kwa hiyo tulifaidika na visima vya maji 18 kwenye mkoa wetu, lakini na vituo vya afya vitatu ambavyo takribani shilingi bilioni 4.7 zilitumika kwa ajili ya hivyo visima na vituo vya afya. Miradi hii iko kwenye hatua za utekelezaji. Nikianza na huo wa ujazilizi, tuna mkandarasi anaitwa Sengerema Engineering, sasa hivi ametekeleza kwa asilimia 36. Hiyo miradi ya migodi midogo ya madini inatekelezwa na mkandarasi anaitwa OK, yuko asilimia 34. Miradi hiyo ya Uviko nayo iko asilimia 83 ambayo ni visima pamoja na vituo vya afya. Na hiyo miradi ya REA round 2 inatekelezwa na mkandarasi ambaye inaitwa Itidiko, sasa hivi yeye ametekeleza kwa asilimia 96. Kwa hiyo miradi yote ikifika mwezi Juni mwaka huu, miradi yote itakuwa imemalizika, na kwenye mkoa wetu wa Katavi vijiji vyote 172 vitakuwa vimepata umeme. Kwa miaka mitatu ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, mkoa wa Katavi kwa kweli tunajivunia. Kwanza, ukiangalia kituo chetu cha kufua umeme pale kilikuwa na mashine 4. Zile mashine 4 zilikuwa zinatoa megawati 5 tu, ambazo zilikuwa hazitoshelezi. Tulikuwa tuna changamoto kubwa sana. Lakini kwa miaka hii mitatu tayari tumeongeza mashine moja tena pale ambayo imetengeneza sasa kuwa kituo kina uwezo wa takribani sasa kufua umeme wa megawati 6.25. Lakini tayari tunaongeza tena mashine nyingine. Kila kitu kimeshakamilika pale, mashine sasa hizi inaenda kuchukuliwa sehemu nyingine inaletwa pale ili tuongezee hizo megawati sasa ziongezeke angalau kufidia ule upungufu ambao tunaupata. Lakini angalia kiasi cha fedha ambazo tumezipokea kwenye miradi ya TANESCO. Mkizunguka huku mjini sasa hivi sehemu ambazo hazina umeme ni sehemu chache mno. Miradi inatekelezwa takribani eneo lote la mjini. Wateja ambao hawana umeme ni wa kuhesabu kwenye huu mji wetu. Toka hii miaka mitatu tu, yani mji wetu wa Mpanda, ukitembea Mpanda, kila mteja, kila nyumba sasa hivi na umeme. Ni hizi hela ambazo nakwambia tulipata bilioni 28.9. Tumeweza kuwafikia wateja wengi wa mjini. Lakini ukiangalia miradi inayoendelea ya REA, kuna maeneo sasa hivi nikikwambia na umeme huwezi kuamini. Kwa ndani ya kipindi cha miaka mitatu tu hii hapa. Ambaye anaishi mkoa wa Katavi, ukimtajia sehemu inaitwa Mwese, umeme umefika. Sehemu inaitwa Mishamo, umeme umefika. Ukienda sehemu inaitwa Mirumba kule halmashauri ya Mpimbwe kule, umeme umefika. Ukienda sehemu pale Nyonga inaitwa Ilunde, ni sehemu ya mbali sana na pale Minyonga, umeme sasa hivi umefika. Na ukiangalia huo umeme wateja wanaunga kwa bei nzuri tu 27,000. Kwa hiyo wateja wote wa vijijini hakuna ambaye anashindwa kuunga umeme sasa hivi.
Sasa hivi tunawahimiza kwa sababu tayari laini zipo zimeshajengwa ndani ya kipindi cha miaka mitatu tu hii. Wateja sasa hivi tunawatafuta, jamani, ungeni umeme. Sasa unaweza kuona ni mafanikio ya kiasi gani kwa muda huu mfupi ambao Rais amekaa madarakani. Lakini tukiangalia hata makusanyo yetu yamepanda kwa sababu tumeunga wateja wapya. Makusanyo yetu wakati ule anaingia madarakani tulikuwa tunakusanya kiasi cha kama milioni 800 hivi, milioni 800, 700. Lakini sasa hivi tumefika bilioni 1 na nukta kama 2 hivi. Makusanyo ya mwezi tu hayo. Kwa hiyo ni mafanikio, imetuongezea na sisi kama TANESCO mapato ambayo tunaweza tukajivunia kwamba miaka mitatu kama tulikuwa tunakusanya milioni 600, 700, sasa hivi tunafika bilioni 1, ni mafanikio kwa